Oh, za.
Kuta unavyotegemea mume wako ndani umemuweka mume wako anarudi saa 12 anakuta pempazi limekaa pale lina mimavi, sijui lina mikojo. Unavyotegemea utakutana na kitu gani kama hajakutana na Hamisa? Mwanamke ukiona katoka nje, mwanamme mpaka mwanamme amekuwa amwelewi, labda saa ingine anakuwa mkorofi ndani, mwanamke wake mwanamume wake saa ingine karudi saa 12 kachoka huko juu, mwenzake katoka kubeba zege, mwenzake sijui katoka kubeba nini. Saa ingine huko alipotoka mwanamke wake wa nje kashamchosha, basi anatakiwa yeye amliwaze, bado naye anampa maneno ya karau. Unavyotegemea nini? Anabidi anaendelea kutoka na kwa mkali, anaondoka tena mbele ya safari, anaona bora nirudi kule kule nilipochoshwa. Umeona? Anarudi kule kule alipochoshwa, anaendelea kuchosheka vizuri, alafu unavyotegemea kitu gani kule anapoenda kukipata? Anaenda kukandwa, anapata maji mazuri, analala mwili starehe, burudani. Mwisho wa siku ndo anakuja kumuona sana na usiku. Unavyotegemea nini? Kaenda kupumzika.
Ah, kumbe ndo sababu hizo.
Sababu ndo hizo.
Umeshamaliza za upande wa mwanamke zote?
Sijui sasa zingine ziongelee, zingine mwanamke, unajua masikitiko, mwanamke ndo ana masikitiko mengi kuliko mwanaume.
Haya, kwa mwanaume unahisi kipi kinachosababisha atoke nje ya ndoa yake?
Kwa sababu mwanaume kinachomfanya atoke nje, kwanza usafi.
Usafi kivipi?
Usafi. Mwanamke ukiwa ndani msafi, wewe uliozaa au hujazaa, ukiwa ndani msafi, mwanamume wako hatoki ndani. Unalijua swala hilo? Mwanamume wako hawezi kutoka ndani akiwa anarudi saa 12, akiwa anarudi saa 8 usiku, lazima atarudi ndani, atataka apumzike, kwa sababu mwanamume hapendi harufu mbaya, anapenda alipotoka saa ingine katoka kuchezea grisi, sijui kumanini yale manini, sijui manini yale meusi meusi huko, saa ingine katoka kuzibua vyoo huko, katoka kuzibua vyoo, anataka pua yake, akifika ndani pua yake inukie nukie uturi, anakutana ndani, anakutana mapempazi ya mavi, anakutana mapempazi ya mikojo, bado ginde lako, bado ile nini dude lako sijui la nini, anavikuta vyote sebuleni. Unavyotegemea kirudi chumbani, kuna ile kabati sijui umeweka nini, unategemea atakuta nini?
Atakuta balaa.
Lazima aende nyumba ndogo akapate uturi.
Du, wewe umeolewa?
Ndugu yangu mimi sijaolewa, ila mwanamume nishakaa naye na ananijua vizuri. Mwanamume akikaa na mie, usafi na ujua, ustaarabu na ujua, wivu mama, mimi hapa ndo moto. Nikijua tu uko sehemu fulani nishafika. Haya baba, vipi kwani chakula kwani nilikuwa sijapika? Haya vipi kilichokufanya mpaka sasa unakaa huku? Mama, mimi nilikuwa napigwa, usinione hii alama. Mipigo hiyo namfuata mume wangu napigwa. Ila mume wangu lakini nimeshapigwa narudi naye.
Kwa hiyo toka kipindi hicho, toka mfariki mpaka sasa hizi uko peke yako?
Ndio maana naambia wajilinde kwa sababu mwisho wa siku anaweza akajikuta yeye kakabaki na pempazi yake, mimi tayari nishakazigwa vizuri.
Ah, una watoto?
Na mtoto huyu mmoja.
Uko naye?
Yuko kwa babake huko.
Sasa babake amfariki, baba amfariki.
Mara ya kwanza mimi nishazaa ujue. Wakati niko shule nimeisha form 3 nikabeba mimba. Nilipobeba mimba nilipozaa dini tofauti, si unajua dini tofauti. Baba akakataa ndoa. Kwa hiyo akabaki na mtoto wake, mimi nikaondoka. Baba akanichukua. Kwa hiyo ndo nikaja kukutana na huyu mwingine, huyu tulipokutana naye ndo dini sawa. Mungu ndo kamchukua haraka haraka, ila yani angekuwepo mpaka sasa hivi wewe mwenyewe ungesikia kashida zangu, yani na yeye angekaa hapa.
Una washauriji au maoni yako ni nini kwa wale ambao waliolewa alafu wanafanyia michezo ya kuchepuka?
Na washauri wao waliolewa ni kama mwanamke mwenzangu, kwa sababu one day one time mwenyewe naweza kitu hicho kaja kanikuta, kwa sababu mimi bado ni msichana, afu naweza nikaja nikakutana na mwanaume na mimi nikaja nikaolewa. Mwisho wa siku na mimi yale maumivu nikafanyaje? Nikaja nikakuta. Jifunzeni jamani wenzangu, usafi kitu cha umuhimu. Sio unajua kama muda huu mume wangu ndo anakuja ndo unaanza siku kulitafuta ile pempazi ilipokaa. Mwisho mwingine saa nyingine ulijua pempazi ulilificha sisi chini ya ufungu, kumbe mume wako pale chini ya ufungu ulipolitupa ile pempazi mwenzio ndo alipoweka kiatu chake cha kwenda nacho baa, analikuta ile pempazi. Unavyotegemea nini jamani? Usafi fanyeni asubuhi mapema. Mume wako ukijua anakuja mapema, unaupulizia ule hudi, unapulizia makwapa yako hata asinuke, kwa sababu kuna wenzetu wengine wana vikwapa.
Mwingine unaweza ukakuta mdomo unanuka. Sisi wanywaji bia tunajulikana kabisa. Kama mie mnywaji bia, mume bwana wangu akinikuta anajua kabisa huyu mwanamke wangu pombe tena kasa tayari kashakunywa. Akinikuta sijanywa lazima niulize, leo hujanywa bia? Mdomo unanukia vizuri. Ila kama bwana wangu huyo, ila mume wangu hawezi akanikuta mimi nanuka bia. Kwa sababu ninataka ni lolomanzi, nitalilaje lolomanzi? Unaniona kakaangu, hili jina limepasuka kwa mapenzi, shoga yangu. Samani kakaangu. Kakaangu, hili jina limepasuka kwa mapenzi, mapenzi napenda.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Na nilipenda, unajua kupenda? Nilipenda mpaka ikafikia hatua napigwa kwa ajili ya mapenzi. Umeona ile alama mapenzi, kwa sababu nayang'ang'ania, namng'ang'ania bwana. Sio hivi, sio ile ki nini, namng'ang'ania kindakindaki yani. Yaani kindakindaki nikimng'ang'ania bwana kindakindaki, yani huyo kama ni mume wa mtu nikishamng'ang'ania kindakindaki kwa mganga siwezi kukosa kumwendea. Sasa ataendaje kwa mume, kwa mkewe? Umeona? Mungu mwenyewe anakwambia jisaidie nikusaidie, au uongo?
Kwa unaenda kwa mganga.
Sasa unavyotegemea nini kama bwana nishampenda? Afu huko kila kati saa 8 mpaka saa 4 usiku yuko kwangu. Na mimi mapenzi mubashara nayapenda, alichonipa na kinisika nacho.
Hivi kipi sana sana kinachofanyaga wewe utoke, yani unasema sasa huyu mimi nimempenda kwa sababu hizi, kipi ambacho kinakuwa kinakuvutia sana?
Kaka huko unaenda mbali. Mapenzi
Mapenzi kivipi? Fafanua basi.
ananinogesha.
Ah, kumbe ndo sababu kubwa hiyo.
Hiyo ndio sababu kubwa. Kama kashaninogesha na si chukuchuku napika maini na kanga na nilisteki tupu. Sasa nitataka nimwache huyo? Na kaanga nilisteki tupu, na kaanga firigisi. Au leo sijajisikia kupika, nataka chipsi yai, nataka chipsi kuku, nakula. Nitataka atoke kule tena arudi kwa mumewe, kwa arudi kwa mkewe. Ah, babu samani. So, kwanza mimi kwanza unanionaje? Mimi mtoto wa kike kwanza nimekamilika. Umeniona? Mimi Mobetto. Kwanza si umemwona Mobetto mwenyewe alivyo. Shida uko kujieleza, unatakiwa ujieleze afu ukamilike. Umeona? Sio umekaa mbaa tindi kubwa